Hebu leo mwanafamilia wa 2gether Online, chukua time yako kidogo tuzungumze kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Diamond. Ushawahi kujiuliza kwamba why wiki mbili au wiki moja iliyopita Diamond anaonekana sasa hivi amezidisha kwa posti sana watoto wa Zarina Hassan Zari Boss Lady na yeye, manake watoto ambao aliwapata kutoka kwa Zarina Hassan Zari Boss Lady, Tiffah pamoja na Nillan. Umejiuliza hilo swali kwamba why sasa hivi amezidisha sana? Na ukiangalia watoto hawa hata kipindi cha nyuma kwenye page ya Instagram ya Diamond alikuwa anawaposti sana, yani kipindi kile ambapo hawajaingia katika ugomvi yeye pamoja na Zari, alikuwa anawaposti sana watoto kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kipindi kile ambapo anawapata alikuwa anawaposti sana, na kipindi hicho hatuwezi tukaongea sana kwa sababu ndo alikuwa watoto wake wa kwanza kuwapata, alikuwa hana mtoto mwingine, kwa hiyo hakuna maajabu sana. Lakini kwa sasa hivi ana watoto wanne, ana Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, ana Nasibu Junior mtoto wa Tanasha Donna Oketch, ana Nillan na Tiffah watoto wa Zari. Na sasa hivi tunaona anazidisha sana upendo kwa watoto wa Zari. Ushawahi kujiuliza why? Kwa nini amposti Dylan? Na Dylan ni mara chache sana utamkuta anapostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond. Mara nyingi maybe anamweka kwenye Insta story na penyewe ni mara chache sana. Yaani yule Dylan hajaonja kabisa hii page ya Instagram ya babake, hajaonja kabisa, yani ni mara chache sana. Vile vile Nasibu Junior naye kapostiwa nadhani kama si mara mbili basi itakuwa ni mara moja kwenye ukurasa wa Instagram wa Chibu. Mara nyingi alikuwa anamweka kule kwenye Insta story, ndo picha zake anaziweka kule au video zake ambazo labda amemchukua ndani anamweka kule kwenye Insta story, lakini kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuwa amposti mara kwa mara. Ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo watoto wa Zarina Hassan za Boss Lady, Tiffah pamoja na Nillan wanapata ya time kwenye ukurasa wa Instagram wa Chibu. Ushawahi kujiuliza why? Ndio maana mimi kila siku naambia kwamba siku za hapo baadaye, yani si siku nyingi zijazo, Diamond pamoja na Zari inawezekana wakarudiana tena, kwa sababu ukaribu sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana, mtu wangu, umekuwa ni mkubwa mno. Na ukiangalia jinsi ambavyo sasa hivi anatoa treatment kwa wale watoto wake, unagundua kabisa kwamba inawezekana hata Tiffah pamoja na Nillan waga wanapata pesa nyingi sana za matumizi ukilinganisha na watoto na wao watoto wengine hawa, yani wa Tanasha pamoja na Hamisa. Na moja kati ya interview hivi ambayo alishawahi kufanya dadake Diamond ambaye ni Queen Darleen aliweza kusema kwamba Diamond pale alipo anampenda sana Tiffah, anampenda mno, yani moyo wake pale ulipo upo kwa Tiffah, yani upendo wake wote wa dhati upo kwa Tiffah. Tiffah anaonekana ni mtoto ambaye anapendwa sana kwa wote, baba pamoja na mama. Zari anampenda sana Tiffah kwa sababu Tiffah ndo mtoto wa kike wa pekee kwenye uzao wake, manake ukiangalia wale watoto wengine wanne wote ni wa kiume. Na Diamond vile vile Tiffah ndo mtoto wake wa kike wa pekee, alafu ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo mapenzi yote unakuta alimpatia yeye kuanzia mwanzo. Kwa hiyo mada yetu ilikuwa ni why sasa hivi Diamond anaonekana kuwa posti sana wale watoto. Mimi bwana, hiki kitu nimefikiria na nikaona kwamba inawezekana Diamond anasogeza ukaribu ambao ulikuwa umepotea kwa muda mrefu. Muda mwingi sana umepita pasipo Zari kuwasiliana na Diamond. Kila mmoja alikuwa busy na mambo yake. Diamond alikuwa yuko busy na mambo yake, Zarina Hassan alikuwa very busy na mambo yake. Lakini kwa sasa hivi anaonekana wamerudiana, yani ukaribu ule, si kwamba wamerudiana kimapenzi, msije mkasema together muongo. Yani mawasiliano yamerudi, kila mmoja anawasiliana na mwenzake. Sasa hiki kitu ambacho Diamond anakifanya sasa hivi ni kitu ambacho alikuwa amekimisi kwa muda mrefu kweli. Alikuwa amekimisi kwa muda mrefu kweli. Na ukiangalia Tanasha Donna Oketch, yeye kuhusiana na mtoto wake Nasibu Junior, ukiangalia sasa hivi hamna mawasiliano ya karibu kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Kila mmoja bado ana hasira na mwenzake kutokana na ile issue ambayo ilitokea, kugombana na nini, kuachana. So kila mmoja bado ni kama vile ana hasira na mwenzake. Kwa hiyo kutokana na hicho kitu Tanasha Donna Oketch mtoto wake hawezi akapata ya time kwenye ukurasa wa Instagram wa babake. Maana itakuwa ni kama vile Diamond anajipendekeza kwa Tanasha. Sasa na Diamond waga si mtu wa hivyo. Pale awali Diamond alikuwa amemblock kwenye ukurasa wa Instagram wa Tiffah na Nillan.
Lakini kwa sasa hivi kama ana uwezo wa kuingia kule na kuchukua picha au video tofauti tofauti ambazo Nillan au Tiffah anakuwa akiziposti, inaonekana kabisa kwamba tayari wamesha mwani block na kila kitu sasa hivi kinaweza kuonekana kwake. Ndio maana hata jana baada ya Zari kuposti hiyo video, Diamond pia alionekana amechukua na kuiposti. Sasa sijui alitumiwa direct au alienda kule kuichukua, I don't know. Lakini sasa hivi anakuwa anawaposti mara kwa mara sana wale watoto wake. Vile vile hata bibi mtoto au bibi watoto ambaye ni Mama Dangote, Mama Diamond, naye pia mara nyingi waga anaposti sana kuhusiana na Tiffah, kwa sababu Tiffah anaonekana kumpenda sana wote. Si mama, si baba, si bibi, wote wanampenda sana yule mtoto Tiffah. Ujanja ujanja wake, roho yake kuonekana kuwa safi na nini. So wote wanaonekana kumpenda sana yule mtoto. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo mbele. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.